Pole sana kakaangu. Yaani pole sana. Unajua leo inaniuma sana bro. Eh? Yaani ndio maana mimi nilikwambia kabisa kakaangu, jihangaikie bro, jishughulikie. Eh? Unajua kakaangu haya mazingizomo yani mapicha picha tu mimi nayaona. Ila katika mwili wako una madude ya kila aina ndugu yangu. Eh? Hivyo unaona hii ni sawa kaka? Eh? Hivi ndugu yangu usipojihangaikia wewe, nani atahangaika? Eh? Na mimi hamna mtu mwingine yoyote ambaye namtegemea zaidi yako bro. Sasa unafikiri tu unavokaa hivi, sijui nani anisaidia, unafikiri ndio inakuwa nini sasa?
Dadangu, ni kweli unazungumza kabisa, hujakosea. Lakini kikweli mimi kuhusu hao wataalamu siwaamini. Yaani najikaza tu, natamani kuwaita wataalamu waje kunisaidia nini, lakini naona kama hela yangu naenda kuitupa kabisa. Kabisa.
Unaona sasa ulivyokuwa na dharau bro. Eti wataalamu hela yangu itaipoteza. Sasa unavyosema wewe Mungu nisaidie, wewe utajisaidia saa ngapi? Mungu nisaidie na wewe mwenyewe jipambanie ndugu yangu, eh? Wataalamu watakupotezea hela ili iweje? Eh? Haya mambo unavyoona kabisa ni ya kishiriki. Unataka uende wapi sasa? Eh? Bro utapotea. Alafu nisikilize kitu kimoja ndugu yangu nikwambie. Haya ninayoyaongea leo hii, ipo siku utasema na utanikumbuka. Japo mimi ni mdogo, wewe ni mkubwa sana kwangu. Ila maneno yangu ninayozungumza ni dawa.
Na nimekuelewa, nimekusikia. Maneno yako yamekuwa kuntu sana kwangu na naamini sitayapuuza, nitafanya vile ambavyo unaniambia.
Yaani sitaki hicho kitu kabisa cha kuniambia, yani umenielewa. Yaani nataka ufanye, utende.
Sawa.
Basi sawa, acha mimi niende kwenye biashara zangu. Naomba unipigie simu ndugu yangu.
Sawa basi tutawasiliana.
Ila sitaki kuniambia habari za nitaja, yani nitafikiria, nataka ufanye.
Sawa ndugu yangu, sijali.
Utanipigia simu basi.
Ah, poa poa.
Vipi brother?
Ah, niambie.
Kama kawa. Mbona sister katoka hapa haraka haraka sijaelewa.
Basi. Ah, anaye mishemishe zake, sasa najua kasharudi mjini hapa hotel.
Ah.
Sema nini? Nisikilize. Mimi nachomoka si muda mrefu hapa, kuna mara naenda. Kwa hiyo hakikisha hapa nyumbani unaangalia mazingira yako sawa kabisa. Yaani kisha kabisa kila kitu kiko sawa hapa nyumbani. Maana usiku wa leo kuna mtaalamu atakuja hapa.
Mtaalamu.
Ndio.
Mtaalamu unamwamini brother?
Haya maswali gani wewe? Nishakwambia zingatia hayo nilokuambia. Wewe unataka kunivuruga bwana? Mambo nivuruge, wewe nivuruge.
Basi fresh haina noma.
Odi.
Hey. Wewe mzee. Unafuata nini ndani? Nakuuliza nini ambacho umekisahau ndani umefuata? Umetumwa? Na nani amekuelekeza kama mimi nakaa ndani? Unataka kutoa hela yangu au? Nakuuliza unataka kutoa hela yangu?
Kijana, acha munkari kwanza. Nikaribishe kiubinadamu, ndivyo tunavyofanya.
Karibu kaa, karibu kaa. Kabla hujapumua, nataka uniambie ni nani amekuelekeza kama mimi nakaa humu ndani?
Kijana wangu, acha munkari na punguza hasira. Nimekuja hapa kwa nia moja tu mzuri tu ya kukusaidia wewe. Unajua yale matatizo yanayokukumba wewe kwenye familia yako, kuna suluhu ambayo mimi nimeipata tena mzuri tu,
Nakusikiliza, ongea.
yaani ili mambo yaende sawa, kusiwe na mazingizongo yoyote kwa upande wako, ni kutoa kafara
Kafara? Kivipi yani?
ili uweze kuishi kwa amani bila matatizo yoyote. Yaani kwa raha tu inabidi utoe kafara kwa mdogo wako au aidha mkeo.
Hivi mzee unachozungumza unakisikia masikini mwako au kuna sehemu ulipitia baba pengine umekunywa bia, kwa hiyo unaongea kibia bia, eh? Siku hizi mzee unavuta bangi wewe?
Yaani nitoke hapa nikamtoe kafara mke wangu au mdogo wangu ili iweje? Napata faida gani? Kwa hiyo umeona haitoshi kwa mambo yote unatufanyia haya, unaona ni bora nije sasa kwa stage nyingine ili ujamaa auwe familia yake ili aweze kuishi peke yake. Si ndio manake? Mzee, nakuheshimu sana. Sihitaji nikuvunjia heshima kabisa, nakwambia. Tena bora ulivyojileta mwenyewe humu ndani. Nilikuwa na shida muhimu sana, lakini sio kupumbavu wako uliongea huo. Umeelewa? Huu uliongea ni upumbavu kabisa. Iko hivi, usiku wa leo atakuja mtaalamu hapa kwangu. Na kikubwa kabisa unahitajika wewe baba mwenye nyumba ambaye yule kule, ambaye haya mambo yote yalitokea MAZINGIZONG kuanzia kwenye nyumba yako. Kwa hiyo lazima, na nakuomba kabisa, iwe siwe, usiku wa saa 7 usiku lazima uwepo. Kwa sababu usipotokea ukawepo au kuja hapa, nitaka kukuta usije kunitafuta. Kushnei babuji, nimemaliza. Alamsiki.
Ila kama unaona hichi ninachokuambia mimi kwako sio kizuri na unaona bora umuite mtaalamu, basi sawa, lakini inabidi hichi nilichokuambia itabidi uzingatie.
Hivi mzee ameanza kuchanganyikiwa au siku hizi ameanza kuvuta bangi chooni au ni nini hasa? Yaani anakuja mimi nasema kirahisi rahisi, eti mtoe mke wako kafara, mtoe mke wako kafara. Hivi naona kitu cha masiara masiara huyu eh? Yeye kuweza. Yeye kuweza. Huyu mzee si bure. Kuna kitu kwangu nakitafuta. Ipo siku tu. Yatafika mwisho haya. Wewe ngoja tu.
Kwa mtaalamu umeenda. Lakini mbona unipi maendeleo au matokeo ya huko?
Mke wangu soka nimekaa kimya. Nimeshindwa kupa taarifa hapana. Isipokuwa kweli tumeenda kwa mtaalamu na mtaalamu inavyoonekana yuko vizuri sana. Yaani yuko bomba, ana mbambamba. Yaani kwa jinsi mambo yake yanavyoonekana pale, yaani inaonekana yuko poa sana na atatusaidia sana. Yaani kikubwa tu ni kuomba Mungu.
Mnamwamini lakini? Eh? Maana kweli wote tumeongelea kuhusu mganga, lakini sijakuwa ndo waganga wa mjini. Hatimaye tena mwenzetu kuku wale yeye, sisi twende tukale matembele. Maana ndio maana nakuuliza, je, ulivyoona kabisa jinsi ulivyomuona, jinsi alivyokuangalia, alivyokuambia na mambo yake, umeona kule unaonekana anaelekea na anaweza akatushughulikia. Haya mazonge anaweza akatoka ndani mwetu.
Hamna, kwa jinsi anavyoonekana mambo yake yale machachari sana, ni mtu ambaye unaona kabisa huyu au huyu engineer, huyu mwenyewe huyu.
Mungu tusaidie sisi.
Yacha.
Kwa hiyo anasemaje? Anaweza akayaua kabisa, atayaua na kuyapoteza ndani, itakuwa hatufuati tena.
Yaani kwa jinsi nilivyoongea naye anasema madude yote yanapotea. Yaani hatufuata tena, yaani anapotea sana kufilia mbele huko.
Anatushughulikia lini?
Ninapokuambia mke wangu hapa, sasa usikize kwa makini. Tumeongea naye anasema usiku wa leo saa 7 usiku anakuja kufanya tiba hapa nyumbani. Ndio tiba itaanza hapa nyumbani saa 7 usiku. Kwa
Saa 7.
hiyo hapa hakuna kulala.
Ai. Sasa mume wangu kweli mganga utuki tangu muda huo mpaka saa 7 ya usiku jamani, kwa sababu gani? Sije hata saa 1 au saa 2. Wewe mume wangu unajua mimi ninavyopenda kulala. Saa 3 tu mimi nishalala tayari. Sasa tukae mpaka tusubiri saa 7 usiku. Nitaweza kweli mimi?
Na ndio maana mke wangu nimekwambia kwamba jitahidi, fanya ufanyavyo. Najua mke wangu anapenda kulala. Maana ukijiagiza kitu pap hapo hapo. Sasa hakuna kulala. Kikubwa hapa cha msingi wewe andaa kahawa. Yaani kama tuko Pemba tu. Tunywe ili usingizi usitupate mke wangu, mambo yaishe. Hii hali mimi nishachoka, yaani imenifika hapa.
Jamani, waganga wana masharti jamani. Ndio maana tunasema jamani, oh, una masharti kama mganga, kumbe kweli. Hasa mganga yeye atakuja kutushughulikia, angekuja hata saa 2, lakini saa 7 usiku. Maana yeye ndo majini yake anavyotaka sisi, akija hapa anatushughulikia saa 7 usiku. Na akija hapa mazonge yote anaondoka.
Mke wangu, hayo ndo masharati.
Hayo ndo masharti ya waganga. Kwa kikubwa tufuate vile wanavyotaka wao.
Mganga na mambo.
Tukienda kinyume tu, unashangaa leo usiku ghafla mbu wameingia jamaa hapa. Kazi ile ile inaanza moja, yanapotea.
Basi leo hamna kulala, nitajitahidi nifanyeje?
Yaani
Kwani nilokuwa naona nilivyochoka. Sasa nikuulize swali. Huyu baba mwenye nyumba umempa hizo taarifa?
Kwa taarifa nilimgusia gusia, sikumpa taarifa kamili. Ila hivi leo tarehe ngapi kwani?
Leo
Na simu yangu.
kama tarehe 18 leo.
Leo sasa leo ndo tarehe 10 na ngapi? 18. Kwa hiyo nakumbuka mara mwisho aliniambia tarehe 18 atakuwa hapo Bongo, atakuwa asharudi. Kwa hiyo maana leo yuko njiani kurudi. Kwa hiyo imekuwa vizuri zaidi kwamba akifika tu mimi wala sitaki nimwache apumue. Nitampa taarifa yote, nitamjuza ili asije kuona tofauti kama chikulu mageni tena. Kwa hiyo ilikuwa leo mke wangu. Kikubwa hapa leo hakuna kulala.
Jamani.
Kabisa, leo hakuna kulala kabisa. Zingatia hayo.
Haya, tufanyaje? Sawa tu.